Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Marekani limeanzisha wimbi la mashambulizi yaliyolenga maeneo yenye rada ya Wahouthi. Jeshi la Marekani limeanzisha wimbi la mashambulizi yaliyolenga maeneo yenye rada yanayoendeshwa na waasi wa Kihouthi wa Yemen kwa mashambulizi yao dhidi ya safari za meli katika njia muhimu ya bahari ya Shamu, maafisa wamesema. Jeshi la Marekani limeanzisha wimbi hilo katika mashambulizi yaliyolenga maeneo yenye rada yanayoendeshwa na waasi wa Houthi wa Yemen kwa mashambulizi yao dhidi ya safari za meli katika njia muhimu ya bahari ya Shamu, maafisa wamesema siku ya jana Jumamosi, baada ya baharia mmoja mfanyabiashara kutoweka kufuatia shambulio la awali la Wahouthi kwenye meli. Mashambulizi hayo yanakuja wakati jeshi la wanamaji la Marekani likikabiliwa na mapigano makali zaidi kuwahi kutokea tangu vita vya pili vya dunia katika kujaribu kukabiliana na kampeni ya Wahouthi ambayo waasi wanasema kwamba inalenga kusitisha vita vya Israeli pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, mashambulizi hayo ya waasi yanaungwa mkono na Irani mara nyingi yanatokea kwa Wahouthi kuzilenga meli pamoja na mabaharia ambao hawana uhusiano wowote na vita, wakati meli anakwambia zimepungua hadi nusu kupitia njia muhimu kwa usafirishaji wa mizigo na shehena za nishati kati ya Asia, Ulaya pamoja na Mashariki ya Kati. Mashambulizi ya Marekani yaliharibu rada 7 ndani ya eneo linalodhibitiwa na Houthi, kamandi kuu ya jeshi imesema. Haikufafanua zaidi jinsi maeneo hayo yalivyoharibiwa na haikujibu mara moja maswali kutoka kwa AFP. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Irani pamoja na Sweden zimekubaliana kubadilishana wafungwa. Irani pamoja na Sweden zimekubaliana kubadilishana wafungwa na kuambia kuachiliwa huru Hamdini Nouri aliyepatikana na hatia ya uhalifu wa kivita na Sweden katika mauaji ya halaiki ya mwaka 1988 katika Jamhuri ya Kiislamu. Kwa kubadilishana, Irani siku ya Jumamosi imemwachilia huru Johani ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye taasisi ya kidiplomasia ya Umoja wa Ulaya pamoja na mtu aliyetambuliwa kama ni Said Azizi na waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson. Maafisa wa Sweden hawakukubali mpango huo mara moja. Omani ilisimamia makubaliano hayo, shirika la habari la Omani limeripoti. Televisheni ya taifa ya Irani iliripoti kuwa Nouri alikuwa tayari amekwisha achiliwa huru na atarejea Teherani mwaka wa 2022. Anasema mahakama ya wilaya ya Stockholm ilimhukumu Nouri kifungo cha maisha jela kwa kuhusika kwake katika mauaji hayo. Na wakati huo huo tunaambia Ufaransa, Ujerumani pamoja na Uingereza zimeilani nchi ya Irani katika hatua za kupanua mpango wa nyuklia. Ufaransa, Ujerumani pamoja na Uingereza siku ya jana zimelaani hatua za hivi karibuni za Irani kama ilivyoripotiwa na IAEA kupanua zaidi mpango wake wa nyuklia. Irani imepiga hatua zaidi katika anakuambia kwenye kinyume cha makubaliano ya JSPA kwa kuendesha mitambo mingi ya ziada katika eneo la usindikaji wa Natanz na kutangaza kuwa itaweza na itaweka maelfu zaidi ya mabomba katika maeneo ya Fordow pamoja na Natanz. Taarifa hiyo ya pamoja imesema mpango kamili wa pamoja na utekelezaji uliotiwa saini na Irani mwaka wa 2015. Uamuzi huu ni kuongezeka zaidi kwa mpango wa nyuklia wa Irani ambao una hatari kubwa kuenea. Taarifa ya pamoja ilisisitiza kuwa uamuzi wa Irani wa kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha uwezo wake wa uzalishaji katika kituo cha chini cha ardhi cha Fordow ni jambo la kutia wasiwasi. Uamuzi huu ni kuongezeka zaidi kwa mpango wa nyuklia wa Irani ambao una hatari kubwa kuenea. Taarifa ya pamoja ilisisitiza kuwa uamuzi wa Irani wa kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha uwezo wake wa uzalishaji katika kituo cha chini cha ardhi cha Fordow ni jambo la kutia wasiwasi. Ambapo tunaambiwa kwamba baba na mwana wamenyongwa na watu wasiojulikana. Watu wawili wa familia moja wamekutwa wamefariki dunia kwa kunyongwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Mchimba kilichopo kata ya Kilangala katika mkoa wa Lindi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Lindi John Imori amesema tukio hilo limetokea Juni 13 majira saa 1 jioni katika kitongoji hicho. Kamanda Imori amewataja waliofariki dunia kuwa ni Muhidini Mangungula mwenye umri wa miaka 69 na mtoto wake Ramadhani Mahidini mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Kitomanga. Wauaji walimuua Muhidini kwa kumnyonga shingoni kwa kutumia shati lake na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani kisha kufunikwa na majani makavu shambani kwake. Pia mtoto wake Ramadhani alinyongwa shingoni kwa kutumia waya wa umeme wa sola na mwili wake kutupwa vichakani, alisema kamanda huyo. Kamanda huyo wa polisi amefafanua kuwa mwili wa Muhidini ambaye ni baba wa Ramadhani umekutwa ukiwa umelazwa kifudifudi huku umefukiwa na majani. Pia kamanda amesema mwili wa Ramadhani umekutwa ukiwa umetupwa vichakani pembeni na njia ya kuelekea mashambani akiwa na waya shingoni. Majirani ambao hawakutaka kutajwa majina yao wamesema marehemu hao hawakuonekana nyumbani kwao kuanzia Juni 12, na ilipofika Juni 13 wananchi waliamua kufanya msako kwa kuzungukia maeneo ya jirani pamoja na nyumba ya familia hiyo kuwatafuta, ndipo walipowakuta wakiwa wamefikwa na mauti. Miili ya marehemu hao imefanyiwa uchunguzi na mganga mfawidhi katika kituo cha Kitomanga Dr. Kasinge na kubaini vifo hivyo vimetokana na kukosa hewa baada ya kunyongwa. Sababu ya vifo vya hawa marehemu ni kukosa hewa baada ya kunyongwa, na miili imekabidhiwa kwa ndugu zao kwa ajili ya utaratibu wa mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Lindi limewataka wananchi kuacha mara moja kujichukulia sheria mikononi na kuishi kwa kuwekeana visasi. Na mpenzi mtazamaji, siku ya jana treni ya SGR nchini Tanzania imeanza. Sasa tunaambiwa rasmi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusherekea na furaha ya kuanza kwa safari za treni za mwendo kasi SGR Dar es Salaam to Morogoro, wanakuambia amewalipia tiketi abiria wote kutoka katika jiji la Dar es Salaam kwenda Morogoro na wanaotoka Morogoro kuja katika jiji la Dar es Salaam kwa safari ya kwanza. Naibu Waziri wa Uchukuzi David ambaye ameongoza safari hiyo amesema rais amefanya hivyo ili kuonesha furaha yake kwa kuanza kwa safari hiyo, ambapo abiria zaidi ya 600 walisafiri katika treni hiyo. Rais Samia ameona ni vizuri wananchi kufaidi matunda ya serikali hiyo, na ameona kila mtu anaweza kupanda bure kwa siku ya leo kama ishara ya kushangilia ushindi huo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC amewataka wananchi kutunza miundombinu ya reli hiyo ili kuleta manufaa kwa wananchi, ambapo amemshukuru Rais Samia kukamilisha ndoto za Watanzania. Kadogosa amesema wakati Rais Samia akiingia madarakani alikuta ujenzi wa reli hiyo upo chini ya asilimia 50, lakini leo tayari kwa asilimia kubwa umekamilika kipande cha kutoka Dar hadi Dodoma, ambapo Julai 25 rasmi safari za Dar es Salaam hadi Dodoma zitaanza.